بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun ibadallah, tunaendelea na darsa yetu kama kawaida yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaendelea katika darsa yetu ya kuangalia katika kuamini yaumul akhir. Na jana tuliangalia moto na sifa ya moto na nani ameandaliwa moto, na leo insha Allah taala biidhnillahi bitawfiqi llahi tabaraka taala tutaangalia hapa anaposema katika neema za kaburini, Allah kaziandaa neema hizi kwa nani vile vile insha Allah, kama tulivyoashiria jana tulivyoanza darsa yetu pale. Anasema ama naimu alqabri, ama neema za kabri, falil mu'minina as-sadiqin, basi ni kwa sababu ya kwa ajili ya waumini tena waliokuwa wa kweli wenye kusadikisha haki, walio kusadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu, hakika wale ambao waliosema Mola wetu sisi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakatengenea wakasimama sawa sawa katika kukubali kufuata sheria na kuacha makatazo. Tatanazzalu alaihimul malaika, watatelemka juu yao malaika, watawaambia alla takhafu, kwamba msiwe na hofu, wala tahzanu, wala hamtohuzunika, wa abshiru, na furahini, biljannati, kuifurahia pepo, allati, pepo ambayo kuntum tuaduna, mlikuwa nyinyi mnaahidiwa huko duniani. Fussilat, sote Fussilat aya 30 hiyo. Kwa hiyo pepo walioandaliwa na neema za makaburini ni kwa sababu ya waumini. Hapo tumeona mwanzo, tunaangalia katika neema za kaburini. Waqala taala, vile vile amesema Allah taala, falaula idha balaghat alhulqum, basi kwa nini pale ambapo inapofika roho katika hulqum, yani mishipa hii ya kutaka kutoka shingoni ya roho, yani roho inapotaka kutoka pale, wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi wakati huo mnaangalia kumwangalia yule mgonjwa wenu pale anapohangaika kutaka kutoka roho. Wa nahnu aqrabu ilayhi, anasema Allah, na sisi yani yeye Allah, aqrabu ilayhi, tupo karibu zaidi na huyo anayemtoka roho, minkum, kuliko nyinyi, walakin la tubsirun, lakini hamuoni kama Allah yupo karibu naye pale. Anasema Allah, falaula, basi kwa nini, in kuntum ghaira madinina, ikiwa nyinyi hamtofufuliwa, tarjiunaha, muhamuirejeshi hii roho, in kuntum sadiqin, ukiwa nyinyi wa kweli, basi mna uwezo nyinyi, rudisheni roho isitoke hapo, si mupo nyinyi na roho inatoka hapo, basi kwa nini tarjiunaha, kwa nini hamuirejeshi hii roho, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi wa kweli. Fa amma in kana min almuqarrabin, basi Allah anasema ama ikiwa mtu huyu anatoka roho yake ni katika watu waliokaribishwa kwa Allah, katika muqarrabina, waliokuwa karibu na Allah, farauhun wa raihanun, basi atakuwa katika raha na furaha na harufu nzuri, wa jannatun naim, na pepo yenye neema ndani yake. Ila akhiri sura, mpaka mwisho wa surati Alwaqia aya 89, kuanzia aya 83 mpaka aya 89 surati Alwaqia. Maelezo hayo yapo kuonesha hiyo kwamba Allah kaandaa pepo kwa sababu ya nani. Wa anil Barra ibn Azib, na amesimuliwa kutoka Barra ibn Azib radhiyallahu anhu, Allah amie radhi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, fil mu'min, kuhusu mu'min, anasema idha ajaba almalakaini fi qabrihi, pale atapowajibu malaika wawili katika kabri yake pale, yunadi munadi, basi ataita muhitaji minasamaa, kutoka juu mbinguni, an sadaqa abdi, ya kwamba amesema kweli mja wangu, fafrushuhu min aljanna, basi mtandikieni katika pepo huko, wa albisu min aljanna, na mvisheni nguo za peponi, yani mtandikieni pale kutoka matandiko ya peponi na mvisheni nguo za peponi, waftahu lahu, na mfungulieni yeye baban ila aljanna, mlango kuelekea peponi. Pale katika kaburi lake atakuwa anafunguliwa mlango pepo, anaiona kule pepo yake. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayatihi min ruhiha, Basi watamjia yeye min ruhiha wa tayyibatuha, itakuja harufu yake pale na manukato yalikuwa mazuri. Wayufsahu lahu fi qabrihi, na atanuliwa yeye, atawekewa nafasi katika kabri lake, madda albasar, kiasi cha kuona macho yake kuona, inapofika macho yake kuona pale ndio upana wake aliotanuliwa katika kabri lake. Akiangalia huko anaona mwisho na macho yake kuona, atapanuliwa kabisa, litakuwa pana, halitombana kama itakuwa makafiri. Na atakuwa anaona madda albasar, ni pale inapofika jicho lake kuona. Hii hadithi rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad wa Abu Daud, hadithi fi hadithi tawil, katika hadithi refu kabisa ambayo imetoa Imam Ahmad katika rakamu 1863 wa Abu Daudi katika 4753. Wasahahu Albani, al-Imamu al-Allamatu al-Albani, na amesahihisha mwanachuoni Albani, Imam Albani hu fi sahihi Jami', katika kitabu chake Sahihi al-Jami' katika rakamu 1676. Hii ndio pepo ambayo imeandaliwa kwa sababu ya waja wema. Tutakuja kuangalia hapa anaposema kwamba na iman kuamini bil yaumil akhir thamaratun jalila, kuna matunda ambayo mazuri. Inshallah hii itakuja darasa itakayofuata. Alyawm naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa. Tulichokiangalia hapa ni kuangalia ama neema za kabri lilmu'minina sadiqina, kwa ajili ya waumini waliokuwa kweli wamemsadikisha mitume walichokuja nacho mitume. Inshallah taala, haya ni mambo ya kuamini imani ya akhira. Yana tuliangalia imani ya akhira, tukaangalia na adhabu ya kabri, na tukasema imeandaliwa kwa sababu ya makafiri adh-dhalimin. Walyamu hadha naimu alqabri, kwa sababu kabrini kuna adhabu na kuna neema. Mtu mja mwema ataanza kupata neema zake ndani ya kabri, na mja muovu ataanza kupata adhabu ndani ya kabri kabla ya kufufuliwa. Hii hali ndio ilivyo, na inshallah tutakuja kuangalia kwamba kuamini siku ya akhira kunapatikana matunda yaliokuwa mazuri. Inshallah hii tutakuja kuangalia katika darasa itakayofuata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.